Moja kati ya swali ambalo ningependa katika siku ya leo nianze kwa kuuliza ni kwamba unadhani ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuweza kuvifanya pindi anapogundua kusudi lake? Inasema swali hili ni changamoto kubwa sana kwako kwa sababu ya kujiuliza maswali mengi sana kwamba mbona mimi sijui kusudi langu. Na hii hauko peke yako, kwa sababu idadi kubwa sana kwa sasa hivi hatuishi katika kusudi ambalo Mungu ameweza kuweka ndani yake. Wengi wetu tunataka kuweza kujua kusudi letu kwa sababu tunaishi kwa uoga. Tunaishi kwa kutaka kuweza kuridhisha macho ya watu wengine. Tunaishi kwa kutaka kuweza kuonekana na kwa watu wengine. Tunaishi kwa kuweza kujifananisha na watu wengine katika maisha yetu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kuishi katika kusudi letu. Na kuna watu wengine kabisa ambao swali hili linaweza siwalenge kwa sababu hawajui kusudi lao ni lipi katika maisha yao. Na ndio maana katika siku ya leo nitakuwa na wewe sambamba kuweza kuelewesha ni vitu gani ambavyo mtu utavifanya pindi unapogundua kusudi lako haswa katika maisha yako. Na nikumbushe kitu moja kwamba kipaji chako sio kusudi lako, lakini kipaji chako inaweza kusaidia kuweza kuenda katika kwenye kusudi lako, kuweza kujua kusudi lako. Lakini muda mwingine kipaji chako ni usafiri ambao utakusaidia kufika kwenye kusudi lako katika maisha yako. Kuna bwana mmoja alishawahi kusema kwamba kipaji chako ni kwa ajili yako, lakini kusudi lako ni kwa ajili ya watu wengine. Inamaanisha unaweza kugundua kipaji, ukawa na kipaji lakini satisfaction au toshelezi ukawa ni ndani yako mwenyewe kwa kipaji ulichokuwa nacho. Lakini ni tofauti na kusudi. Unapogundua kusudi haikugusi wewe tu, inagusa na watu wengine ambao mwalenga kutokana na kusudi uliokuwa nalo. Kuna bwana mmoja pia alishawahi kusema kwamba uhai Mungu aliweza kupatia ni zawadi, lakini jinsi unavyotumia uhai wako katika dunia hii ni zawadi kwa watu wengine ambao Mungu ameweza kuwaumba pia. Hii ikimaanisha kwamba uhai wako umebeba kusudi lako, lakini wengi tuko hai lakini hatujui kusudi letu ni lipi, kwa sababu tunapuuzia kuweza kujua kusudi letu ni lipi. Tunaogopa mchakato wa kuweza kujitafakari na kujua ukweli ulioko ndani yetu. Sasa tusiende mbali sana, nataka tuweze kuja katika topic hii kwamba unapojua kusudi lako lazima utafanya vitu hivi. Vitu hivyo ni vitu gani ambavyo unapojua kusudi lako lazima utaweze kufanya? Kabla kwenda mbali, ningependa kwanza niweze kupitisha katika nukuu za watu mbalimbali haswa walioweza kuzungumzia kuhusu kusudi. Waliongelea ni kuna bwana mmoja anaitwa Margaret Young. Yeye alisema kwamba kwanza lazima uwe mtu wa kweli au kuwa wewe, halafu fanya kile unachohitaji kufanya ili una kile unachotaka. Kwanza lazima uwe mtu wa kweli, kwamba kuwa wewe, halafu fanya kile unachohitaji kufanya ili uwe na kile unachotaka. Kitu ina maana huyu Margaret Young kitu cha kwanza anachokisisitiza ni kuweza kuwa na utambuzi binafsi. Na utambuzi binafsi siku zote ni kwa ajili ya kuweza kujua kusudi lililoko ndani yako. Kwa hiyo unapojua ile kusudi lako, unapojua kwamba wewe umeumba kwa sababu gani, sasa kusudi lako ndilo ambalo litakusaidia wewe kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Na kile kitu ambacho utakifanya ndicho ambacho kitakusaidia kuweza kupata kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Lakini kuna mtu mwingine pia anaitwa Dalai Lama, nadhani watu wengi tulikuwa tukimfuatilia nukuu zake. Yeye alishawahi kusema kwamba watu huchukua barabara tofauti kutafuta utoshelevu na furaha. Kwa sababu hawako kwenye barabara yako haimaanishi kuwa wamepotea. Dalai Lama anakumbusha kitu kimoja kwamba unajua kuna watu ambao wakishagundua kusudi lao wadhani kwamba kila mmoja anapaswa kuwa kama yeye. Ya labda wewe ukigundua kusudi lako unataka kila mmoja awe kama jinsi unavyoona kusudi lako. Kuna watu wakigundua, wakijua kitu fulani katika maisha yao wanataka kila mmoja aweze kuwa kama yeye. Lakini tunasahau kwamba kila mmoja ameumbwa tofauti. Na kusudi lako inaweza kuwa ni sababu ya kuweza kusaidia watu wengine pia kugundua kusudi lililo ndani yao, lakini sio kuwafanya wawe kama wao, yani kufanya wawe kama wewe. Kwa hiyo watu huchukua barabara tofauti, yani kila mmoja ana njia yake ya mafanikio, japokuwa kila mmoja kusudi lake linamsaidia mwingine kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo watu huchukua barabara tofauti kwa sababu tuko tofauti kutafuta utoshelevu na furaha, kila mmoja na kusudi lake.
Kwa sababu hawako kwenye barabara yako haimaanishi kuwa wamepotea. Watu wengi ndio kama hivyo nakwambia kwamba wanadhani mtu asipofanya kama anavyofanya yeye basi hayuko sahihi, lakini kumbe kila mmoja huwa anachukua barabara yake tofauti kutafuta utoshelevu na furaha. Kuna mwingine ambaye kusaidia wajane ni furaha katika maisha yake. Kuna wengine kuzungumza na watoto ndio furaha katika maisha yake na utoshelevu. Kuna mwingine kuelimisha watu ni furaha. Kuna mwingine kupata fedha na kuweza kutumia kusaidia watu wengine ni furaha katika maisha yake. Kwa kila mmoja utumie barabara tofauti, usilazimishe barabara yako kwa barabara kila mmoja. Hiyo utakuwa unapotosha watu, lakini vile vile utakuwa unapotosha watu kwenye kutafuta kusudi lao. Kuna bwana mwingine pia anaitwa Ams James Allen, ambaye yeye alishawahi kusema kwamba kuanza kufikiria na kusudi, kufikiria na kusudi ni kuingia katika safu ya wale hodari ambao hutambua kutofaulu ni kama mojawapo ya njia kufikia au kufanikisha mambo yao. Na kuna mwingine pia anaitwa John F. Kennedy. Huyu alishawahi kusema kwamba juhudi ya ujasiri hautoshi bila kusudi na mwelekeo. Naomba uweze kufanya pia tafakari ya nukuu hizi ambazo nimeweza kutajia za watu hao wanne. Lakini naomba tuende katika kusudi kuu la presentation hii siku ya leo kuweza kuonesha kwamba unapogundua kusudi lako ni vitu gani ambavyo utaifanya. Pia kuna Helen Keller pia alishawahi kusema kwamba furaha ya kweli haipatikani kwa kujiridhisha, lakini kwa njia ya uaminifu kwa kusudi linalostahiki. Kwa hiyo kuna vitu hivi ambavyo mtu unapaswa kuweza kuvitambua kwamba unapogundua kusudi lako ni lazima uweze kuifanya kwenye maisha yako, kwamba unapogundua kusudi lako ni lazima vitu hivi uweze kuvifanya, hauwezi ukavipinga. Kitu cha kwanza kabisa ni utajifurahia wewe mwenyewe kwanza. Principle mojawapo ya kuweza kufurahisha watu wengine ni kujifurahia wewe mwenyewe kwanza katika maisha yako, lakini sio kutegemea watu wengine kukufurahisha wewe katika maisha yako. Unapogundua kusudi lako, cha kwanza unapata utoshelevu binafsi kabla ya kupata utoshelevu mwingine wa kuweza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kama kitu haukifurahii katika maisha yako, ni dhahiri inawezekana kwamba lile sio kusudi lako katika maisha yako. Cha kwanza kabisa unapokuwa na utambuzi binafsi katika maisha yako na unapofanya utambuzi binafsi, cha kwanza kile ambacho unagundua unacho ndani yako, kusudi lako unapolitambua, unakuwa una furaha fulani. Unakuwa na utoshelevu kwanza kugundua kwamba hili ndio kusudi langu. Lakini pia kuna utoshelevu wa nje ambao unaupata pindi unapotumia kile ulichogundua unacho ndani yako kwa watu wengine pia. Kwa hiyo unapogundua kusudi lako, cha kwanza ambacho utakipata au utakifanya ni kwamba utakuwa na furaha wewe mwenyewe ndani yako. Kitu cha pili, utapenda mafanikio ya watu wengine. Kusudi la mtu yoyote yule anapoligundua katika maisha yake, cha kwanza ni kuweza kusaidia watu wengine kuweza kufanikiwa katika kusudi walilo nalo katika maisha yao pia. Ina maana kwa kinyume chake ni kwamba ukitaka kujua kitu fulani sio kusudi lako, ni kwamba kiwe kitu ambacho kinaporomoa maisha ya watu wengine au kushusha mafanikio ya watu wengine. Kusudi siku zote ni kwa ajili ya kuweza kuinua watu wengine. Ndio maana nilikwambia kwamba kipaji ni kwa ajili yako, lakini kusudi ni kwa ajili ya watu wengine. Ina maana unapojua kusudi lako, cha kwanza kusudi lako au kusudi lako litatumia kuweza kuinua watu wengine, kuweza kusaidia watu wengine kuvuka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine ya maisha. Ina maana kuweza kusaidia kuweza kufanikiwa katika maisha yao. Namba tatu, utajali sana afya yako. Pindi unapogundua kusudi lako, utajua kabisa kwamba kusudi nilokuwa nalo sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha watu wengine pia. Kwa hiyo kama utajua kabisa kwamba ni kwa ajili ya kuweza kunufaisha watu wengine, ina maana lazima uweze kujijali kwanza kiafya kusudi uendelee kuexist, kusaidia watu wengine katika maisha yao. Ina maana kwa upande mwingine utakujua kwamba hili sio kusudi lako, hautaweza kujijali kwa kile kitu ambacho umeweza kugundua unacho ndani yako, kwa sababu utakuwa na ubinafsi wa kutaka kuweza kuona wengine wanafanikiwa. Kwa hiyo hautajijali. Mtu ambaye akitambua kusudi lake, kitu kingine ambacho atakifanya lazima aweze kujali kiafya, kwa sababu anajua kabisa kusudi nililo nalo ni muhimu kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ili niendelee kuwepo kusaidia watu wengine, lazima nijijali kiafya, kusudi langu liendelee kufanya kazi katika maisha ya watu wengine pia. Namba 4, utapenda mabadiliko chanya. Hakuna kusudi lolote lile sahihi ambalo mtu anaweza kukaa nalo alafu likapenda vitu ambavyo ni hasi. Kusudi siku zote lazima utakereketwa, na unapojua kusudi lako lazima utakereketwa kuona mabadiliko chanya katika maisha yako na katika maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ina maana utakuwa ni rafiki wa mabadiliko chanya kutokana na kusudi ulilo nalo. Ina maana kupitia wewe unapoona watu wengine wamefanikiwa, Utafurahia mafanikio ya watu wengine kama nilivyo nakwambia. Kupitia kusudi lako utapenda kuona wale ambao wameanguka wanainuka katika maisha yao kupitia kusudi ulilokuwa nalo. Ina maana kinyume chake ni kwamba mtu ambaye haujui kusudi lako katika maisha yako, ina maana hautapenda kuona vitu chanya vinatoka kupitia kusudi lako. Utakuwa ni mtu wa kushusha wengine chini. Utakuwa ni mtu ambaye utatumia uwezo wako kuhakikisha kwamba wengine wanarudi chini kutokana na vitu ambavyo wanafanya. Lakini unapojua kusudi lako, ina maana kitu cha msingi sasa utapenda mabadiliko chanya kwako mwenyewe, lakini vile vile kwa watu ambao wanakuzunguka, watu ambao wanakufuatilia kwa kitu ambacho unakifanya. Namba 5, utapenda sana kujifunza. Unapojua kusudi lako na ukapenda kutumia kusudi lako kwa ajili ya watu wengine, ni lazima utapenda kuweza kujifunza ili mwisho wa siku ujue jinsi ya kutumia kusudi lako kwa watu mbalimbali, ili mwisho wa siku uweze kujishibisha vitu ambavyo vitasaidia pia kusudi lako iweze kupenya kwa watu wengine. Yaani uweze kupenya na kusudi lako kwa watu wengine pia kwa namna tofauti. Kwa sababu kuna namna ambayo utakaweza kuwa mbunifu. Kuna namna ambayo utakaweza kuwa mbunifu kwamba Mungu kujalia kuweza kuwa na kusudi fulani ndani yako haijitoshelezi. Ni lazima uweze kujiongeza kuweza kujifunza vitu tofauti, ujue jinsi ya kupenetrate kwa maisha ya watu wengine pia kwa namna mbalimbali. Kwa sababu inawezekana kusudi lako litaanza kugusa watu ambao wanadharauliwa katika jamii. Inawezekana ni watu ambao hawapei thamani ambayo inahitajika katika jamii. Kwa hiyo maana lazima uweze kujifunza, ujue jinsi ya kwenda kudeliver kile ulicho nacho ndani yako kwa watu wale. Yaani uweze kuwa na good communication na wale watu. Tuchukulie mfano, wewe unataka kuweza kuwalenga walevi, kuweza kuelimisha namna ya kuweza kugundua kusudi lao na kuweza kuachana na mambo ya kilevi. Ni lazima uweze kuwa na mawasiliano mazuri, ujue jinsi ya kuwasiliana nao na lengo lako uliko nalo liweze kutumia kupitia wale watu. Inaweza unataka kuwagusa watu ambao wanatumia madawa kulevya, ni lazima ujifunze, ujue jinsi ya kudeliver content uliokuwa nayo kwa wale watu waweze kuelewa umuhimu wa kuweza kuacha madawa kulevya na mwisho wa siku waweze kufanyia kazi kusudi ulilo nalo katika maisha yao. Kwa hiyo unapojua kusudi lako lazima utapenda kujifunza, utapenda kujua vitu vipya, utapenda kujua dunia inaendaje, utapenda kujua kwa dunia inavyobadilika na utabadilika kwa namna gani kutokana na kusudi ulilo nalo katika maisha yako. Ina maana kwa upande mwingine, mtu ambaye haujui kusudi lako hawezi kupenda kujifunza, kwa sababu utakuwa na ubinafsi wa kuweza kujua kusudi lako utatumia namna gani kwa maisha ya watu wengine pia. Kwa kujifunza wewe itakuwa ni, ina maana kusoma kitabu utaona kama ni shida. Kujifunza kupitia video utaona kama ni shida, kusoma makala utaona itakuwa kama ni shida. Kuingia labda ni kwamba ni kusikiliza podcast utaona ni shida pia, yani utaona kama ni unasumbuliwa na mtu. Utaona kama maarifa ni kama sio kitu ambacho kinakufaa katika maisha yako, utapuuzia. Namba sita, utajali matumizi ya muda. Na nikwambie kitu kimoja kwamba siri ya mafanikio kutokana na kusudi uliloko nalo huwa inategemea na matumizi yako ya muda. Na unapojua kusudi lako lazima utakuwa unajua kwamba utafanya nini kwa muda gani, sehemu gani na kwa watu gani pia. Ile usipojua kusudi lako ina maana hautajali vitu hivi. Wewe muda wako utakuwa ni muda kwamba kutosha, na muda mwingine utakuwa unasema kwamba nataka nifanye kitu fulani cha kupoteza muda, kwa sababu haujui kusudi lako. Mtu unapojua kusudi lako lazima kwanza utaheshimu au utakuwa na nidhamu ya matumizi ya muda. Hautakubali muda wako uweze kutumika katika maeneo ambayo hayahitaji, maeneo ambayo hayakuingizi chochote kile katika maisha yako. Utapenda muda wako siku zote uweze kuwa productive. Hata kama ni lisali moja, hata kama ni dakika moja, hata kama ni sekunde moja, utahakikisha kwamba unafanya kitu ambacho ni cha umuhimu. Kama ni kwenye matumizi ya simu, utahakikisha kwamba kwenye simu yako unapoifungua, either ufanye kitu ambacho ni muhimu au uabsorb kitu ambacho ni muhimu katika akili yako katika maisha yako, au umfanyie mtu fulani kitu ambacho ni muhimu katika maisha yako. Kwa hiyo unapojua kusudi lako, utajali matumizi ya muda. Hautakubali muda uweze kupotea hivi hivi. Hautakubali siku iweze kupotea hivi hivi. Hautakubali kwamba mwezi uweze kupita bila kuangalia kwamba umefanya kitu gani cha msingi katika maisha yako na maisha ya watu wengine pia. Kwa sababu kumbuka, kusudi lako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine pia. Ina maana kwa upande mwingine, ukitaka kujua kwamba hili sio kusudi lako, hautajali matumizi ya muda. Wewe utakuwa ni mtu wa kusema kwamba nataka nifanye kitu fulani kwa ajili ya kupoteza muda. Wewe utakuwa ni mtu wa kupelekeshwa, utakuwa ni mtu wa kutokujali kwamba sasa hivi nifanye nini. Hautajali ile style kwamba mtu anakuambia fanya kitu fulani, naona ratiba fulani na ukakataa. Kitu cha saba, utapenda kuzungukwa na watu sahihi. Siku zote unapojua kusudi lako, utavuta watu ambao wataendana na kusudi ulilokuwa nalo. Simaanishi kwamba watu ambao watakuwa na kusudi sana na wewe, kwa sababu kila mmoja na kusudi lake. Na hatuwezi kuwa sawa kutokana na kusudi, yani kwa sababu kila mmoja na kusudi ambalo tofauti na la mwenzake, kusudi tuweze kusaidiana. Kwa unapogundua kusudi lako, lazima utatengeneza connection ambayo itaendana na kusudi ulilokuwa nalo katika maisha yako. Ina maana Utavuta watu ambao ni sahihi kuweza kusupport kutimiza kusudi lako, lakini kusudi lako pia uweze kusaidia wale watu kutimiza kusudi waliokuwa nalo katika maisha yao. Yaani watu sahihi ni watu ambao watakuelewa kile ambacho unakifanya. Lakini vile vile kwa kuelewa wewe kwa kile ambacho unakifanya, utawasaidia pia wao kuweza kuelewa kile ambacho wanakifanya katika maisha yao. Ina maana utatengeneza connection baina yako, baina ya kusudi lako na kusudi la watu wengine, na wote kwa pamoja mtasaidiana kuweza kusonga mbele katika maisha yenu. Kwa hiyo hivi ni vitu saba ambavyo mtu unapogundua kusudi lako ni lazima utaweza kuvifanya. Sio kwamba ni vitu ambavyo ni vya kutabirika, ni vitu ambavyo ni vya kweli na vitu ambavyo vinafanya kazi kweli ukiviangalia, kuvitathmini. Ina maana kwa upande mwingine utakujua kwamba kabisa kwamba kitu unachokifanya ni kusudi lako sio kusudi lako. Angalia vitu hivi. Kwamba je, unajifurahia wewe mwenyewe kwa kile ambacho umegundua unacho au kile ambacho unafanya katika maisha yako? Namba 2, unapenda mafanikio ya wengine? Namba 3, unajali sana afya yako. Yaani jiulize mambo ulizo kujua kwamba kitu ambacho kifanya kusudi lako sio kusudi lako. Naomba nirudie hapa kwa sababu wengine inawezekana wakawa hawajanielewa. Nimesema kwamba ukitaka kitu ambacho unafanya ni kusudi lako au kusudi lako, jiulize maswali haya. Moja, jiulize kwamba unajifurahia wewe mwenyewe kile ambacho unakifanya. Namba 2, unapenda mafanikio ya watu wengine kutokana na kitu ambacho unakifanya? Yaani kwamba kupitia kile ambacho unakifanya unapenda kuona wengine wanafanikiwa au unapenda mafanikio ya watu wengine pia? Namba 3, unajali afya yako? Namba 4, unapenda mabadiliko chanya? Namba 5, unapenda kujifunza? Namba 6, unajali matumizi ya muda? Namba 7, umezungukwa na watu ambao ni sahihi au watu ambao ni chanya katika maisha yako? Kwa hivi ni vitu 7 ambavyo utaweza kuviangalia na kuvitafakari kuweza kujua kama umejua kusudi lako. Lakini vile vile unataka kuweza kuelewa kwamba unapojua kusudi lako lazima vitu hivi 7 uweze kuvifanya katika maisha yako. Kushapa na imani kwa vitu ambavyo ulikuwa umejifunza, lakini ningependa kujua kwamba ni kitu gani ambacho umependezwa nacho au umejifunza zaidi katika presentation hii ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.